Na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sasa njia mbili pekee na nzuri ambazo ndo mtaji mzuri, maana ziko nyingi, kuna masuala ya sadaka nini nini, sitaki kusema sana huko, nataka nistiki kwenye hizi njia mbili: neno, maombi. Kwa sababu hata utoaji wa sadaka utaweza ukajifunza kwenye neno, utaupata. Lakini ukistiki kwenye neno, ukastiki kwenye maombi, ina maana sasa utakuwa unaomba kitu katika ufahamu wa neno, alafu Bwana anakurudishia lile lile neno tena linasema na wewe. Unarudi kwa Bwana, unaomba, unaambia Mungu, nimesikia, nipe mafuta. Unaenda hivyo na hivyo na hivyo, unaanza kuona mabadiliko yanaanza kuchipuka ndani. Bwana asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Sasa hapa tunafika kwenye kiwango ambacho tunakiita ushirika na Mungu. Haleluya. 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 Ushirika na Mungu. Kwa nini hapa nyinyi wote mmekaa hapa? Kwa sababu mmeamua kufanya ushirika pamoja. Kuna watu wako pale wanajenga, na wenyewe wako wengi pale wanajenga kwa sababu wameamua kufanya ushirika wao pale. Bwana asifiwe sana. Sasa ushirika na baina ya mtu na Mungu, kuna ushirika baina ya Mungu na mtu, na kuna ushirika baina ya watu na watu. Sasa hapa nataka niongee ushirika baina yangu mimi na Mungu, au wewe na Mungu. Na ukishaupata huu vizuri, hakuna namna ambavyo utakwepa ushirika na watakatifu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye ushirika huu ndo tunapata neema nyingi, ndo tunapata mafuta, ndo tunapata nguvu za kuendelea mbele. Biblia inasema katika Isaya, vijana wa kiume na wa kike watachoka, bali wao wamngojao Bwana watatiwa nguvu mpya, watatembea kwa miguu hawatachoka, watanyanyua mbawa zao kama tai. Sio kwa sababu hawana hali ya kuchoka, hali ya kuchoka wanayo kama wengine, lakini wamefanya uamuzi wa kukaa mahali na kumgoja Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Ni ushirika mzuri haujawahi kuona rafiki yangu. Una gharama yake lakini ni mzuri. Wakorintho anasema upendo wa Mungu Baba na neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nanyi nyote siku zote. Bwana asifiwe sana. Sio siku mbili, sio siku naenda kanisani, siku zote nikae na ushirika wa Roho Mtakatifu. Sasa Mungu Baba alitupenda, ndio ule upendo anasema ukae nasi. Yesu Kristo kwa neema akatuokoa, ndio hiyo neema anasema ikae nasi. Alafu anamalizia na ushirika wa Roho Mtakatifu. Maana yake ni nini? Mungu Baba, ukienda kusoma anasema mtu akinipenda mimi na Baba yangu wa mbinguni tutatoka huko mbinguni, tutakuja na kukaa ndani yake, na kukaa ndani yake. Maana yake hajaongelea Roho Mtakatifu pale, anaongelea yeye Yesu na Baba wanakuja wanakaa ndani ya mtu. Hajaongelea Roho Mtakatifu. Kwa nini? Ushirika ni wa Roho Mtakatifu. Maana yake Mungu Baba na Mungu Mwana wanakuja ndani yetu katika Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tukiwa na ushirika na Roho Mtakatifu, automatically tuna ushirika na Baba, automatically tuna ushirika na huyu mwana ambaye ni Yesu. Bwana asifiwe sana. Sasa Biblia inasema na maombi ya Mtume Paulo yanasema, ninawaombea ushirika na Roho Mtakatifu ukae nanyi siku zote. Kama anatuombea, manake anatamani tufahamu kwamba upo ushirika baina ya mtu na Roho Mtakatifu na baina ya kanisa na Roho Mtakatifu. Manake tukipoteza ushirika huu, kuna vitu vya kimungu tutavipoteza, kuna vitu, kuna asili ya Mungu tutaikosa kwenye maisha yetu. Ndio maana anang'ang'ana kuomba kwamba ushirika na Roho Mtakatifu ukae nanyi siku zote. Bwana Yesu asifiwe. Na huo ushirika umekaa katika staili ya faragha. Sema faragha. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa.
Bwana apewe sifa. Haleluya, haleluya. Sasa ushirika baina yako na Roho Mtakatifu ni wa muhimu, mtumishi. Atakupeleka mahali pazuri. Bwana asifiwe. Labda niongee kwa mifano michache hii kama miwili hivi, alafu tuingie kuomba. Mwanamke mmoja alimpenda sana Yesu. Katika kitabu cha Yohana ukisoma utawakuta marafiki watatu waliompenda Yesu. Sema marafiki watatu waliompenda Yesu. Sasa hawa Biblia inawaita marafiki kwa makusudi kabisa. Haijaita wana wa Mungu, haijawaita watumwa wa Bwana, marafiki wa Yesu. Haleluya. Naye ni nani? Utamkuta Lazaro, utamkuta Martha, utamkuta na Mariamu. Bwana asifiwe sana. Hii familia ilikuwa ni familia moja, lakini ili maintain upendo wao kwa Yesu. Walimpenda sana Yesu. Sawa sawa? Sawa sawa, eh? Sasa angalia kitu kinachotokea. Siku moja Yesu katika ruti zake akapita kwenye ile familia. Na mimi nikitafakari nagundua kwamba Yesu alienda mara kwa mara pale, ila Biblia haijaandika. Kwa sababu kama mtu ni rafiki, huwezi kwenda kwenye maisha yako yote ukaenda kwake siku moja au mbili. Maana yake Biblia inasema mengine hajaandikwa kwa sababu yasingetosha. Bwana asifiwe sana. Kwa wakati Yesu anaenda kwenye hii nyumba ya kina Martha, Mariam na Lazaro, marafiki zake wakampokea. Bwana asifiwe sana.